Karibu sambamba nami ndani ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kupitia nambari ya WhatsApp 0625 995872. Katika maisha kuna vitu hutokea ukahisi kama ni vya kusadikika na ukasimuliwa ukayakataa, lakini hata vitabu vya dini zote zimetuhusia uwepo wa uchawi na kutuonya sana kujikinga nao na kuukwepa na kutuhusia kabisa tusiwe miongoni mwa watu wenye kuvifuata vitu hivyo. Katika kijiji cha Kwemnazi, wilaya ya Muheza, mkoani Tanga, kijiji hiki hakikuzidi zaidi ya watu 2000 waishio mwanzoni mwa miaka ya 80. Wakazi wa kijiji cha Kwemnazi walisifika sana kwa kilimo cha mahindi na mihogo. Ndani ya kijiji hiki ajabu, kulikuwa na mji mpya wenye watu wasiopungua 4000. Asilimia kubwa ya wakazi wa kijiji hiki cha Kwemnazi hawakuwa wakilitambua hilo. Haikuwa rahisi kuona mji huu kwa macho, na wakati mwingine ungeweza kupishana na wakazi wa mji mpya bila hata ya kutambua. Pasipoti ya kuingia mji mpya ni kifo. Hakuna aliyewahi kusafiri kuelekea huko bila ya kifo, bali watawala wa mji mpya pekee. Mwanadamu pekee aliyebahatika kwenda huko bila ya pasipoti hii, japo si mwenzao na kurudi, ni mimi Mdoe. Anza kusafiri nami ndani ya safari hii ya mji mpya. Nilikuwa na rafiki yangu wa karibu sana, mzee mmoja maarufu sana katika kijiji chetu cha Kwemnazi. Ili kupoteza uhalisia, nampa jina la kubuni Mzee Sengachani. Sengachani alikuwa ni mwenyekiti katika kijiji hiki. Umaarufu wake ulitokana na ucheshi wa mzee huyu, uamuaji wake wa kesi, pamoja na ushiriki wake katika nyumba za ibada. Kuna wakati watu walimshangaa sana mzee Sengachani. Ungeweza kupita katika shamba lake mzee huyu saa 12 za jioni ukakuta pori kubwa, lakini ajabu asubuhi yake ukalikuta limelimwa na jeupe kabisa. Ajabu ya pili ni watu wangelizungumza hili siku moja tu, na siku ya pili wangelisahau kana kwamba hakuna kilichotokea, wala usingesikia tena minong'ono wala kunyosha vidole, na akili za watu zisingelifikiri tena shamba hili. Mzee huyu hakuwahi kuajiri vibarua, lakini ungelikuta tayari mahindi yake yamekwisha vunwa. Nakumbuka urafiki wangu na mzee huyu ulianza toka nikiwa kijana mdogo sana. Marehemu mkewe alinipenda sana. Hata mama yangu alipopeleka mazao mjini aliniacha kwake. Sengachani ni moja ya wakazi wa kijiji hiki ambao walihamia tu wakifanya kazi za kulima mashamba ya watu. Hakuna aliyewahi haswa kujua ni wapi asili ya mzee Sengachani, japo alidai ametokea Kisosora, Tanga mjini. Ugumu wa maisha ya mjini ulimfanya kufika Kwemnazi toka akiwa na umri wa ujana kabisa. Alioa katika familia yetu. Alimuoa mama yake mdogo na mama, hivyo alipewa heshima zote kama mwenyeji. Sengachani mara moja aliniambia, nikikutizama namkumbuka sana bibi yako, amefariki kweli, hata kabla hatujahamia mji mpya. Nilihoji, ni wapi huko mji mpya? Sijawahi kusikia jina hili. Itakuwa Muheza hii ama ni vipi babu? Ajabu, mzee Sengachani alicheka sana. Mjukuu wangu, dunia ni kubwa hii. Mji mpya uko karibu sana na hapa. Ipo siku tutakwenda kutembea huko. Karibu ni Maswali yaliyopita kichwani mwangu nikijiuliza, mbona sijawahi kusikia jina? Karibu ni wapi hapa? Vijiji vyote navitambua. Jambo lililonifanya nibaki na shauku kubwa ya kutaka kwenda huko kulikoitwa Mji Mpya. Mzee Sengachani katika maongezi yetu aliendelea kusema hivi, unajua wanadamu wana nguvu ya ziada waliobarikiwa, lakini hawajui, na kwa uvivu wao wa kusoma wanaishia wakati mwingine kuamini jambo zuri kuwa ni baya. Babu, ni vigumu, ni nguvu gani hizo tusizozijua? Umewahi kusikia maisha ya Suleimani na fahari yake, uwezo wake wa kuzungumza na wanyama, wadudu na hata ndege, hata viumbe wasioonekana kwa macho walimtumikia? Babu, hayo tunayasoma kila siku madrasa, tena katika darasa mbalimbali pia anazungumzwa. Lakini yeye alikuwa ni nabii na Mungu alimbarikia hivyo. Ajabu, babu huyu aliangusha tena cheko jingine, tena mara hii akicheka zaidi na zaidi. Baada ya kicheko nilimsikia akisema, ni kweli, lakini kwa uchache hata wewe unaweza kuona na kutenda wengine wasioyajua. Ni elimu tu mjukuu, ipo siku nitakuonyesha uwezo huo. Najiandae kwenda kutembelea Mji Mpya siku yoyote kuanzia leo. Nilibaki nimeshangaa nikimtazama mzee Sangachani mpaka mwisho wa maongezi yetu. Alionyesha wazi kuna kitu cha ziada nakijua na angetamani kunifundisha kitu hicho. Pasi ya kutambua ni nini, tulimaliza maongezi yetu. Usiku huu nililala nikiwaza maswali mengi zaidi. Ni kwa nini kila tunapozungumza na mzee Sengachani alinionya nisimsimulie mtu, na hata nilipotaka kumsimulia mtu nilisahau ni nini tulizungumza na mzee Sangachani, hivyo kushindwa kabisa kumsimulia. Wakati mwingine nilijiuliza, ni nini hiki kinapita kichwani mwangu? Mbona kwa huyu tu? Kwa nini nisahau? Hata nilikumbuka nikiwa niko peke yangu, lakini nilipotaka kulisimulia nikasahau. Nilibaki nikitikisa kichwa na kujisemea, babu yangu ni mtu wa aina gani? Mbona sielewi? Wakati nikiwa madrasa nilimsikia Sheikh akisema washirikina wanapenda sana kuyapamba maovu yao, na wakati mwingine hutoa mfano wa Suleiman ili waonekane wako sahihi. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, jua ni kati ya waliokufuru na anaendeleza upotofu wake, kaa naye mbali kabisa. Nilianza kujiuliza, ina maana mzee Sangachani ni miongoni mwa watu hawa? Mbona amekuwa akitolea mfano kwa Suleimani? Hata nilipotaka kumuuliza ustaz, ajabu nilihisi kukwama na nilihisi kusahau ni nini nilitaka kumuuliza Sheikh, japo alihisi kuna jambo nataka kuuliza. Mdoe, kuna kitu nataka kuuliza Sheikh? Uliza. Nilibaki nikigugazika na maneno tu. Hapana, hapana ustadh. Najaribu kutafakari tu maneno yako. Yaani nipitia huku nikibaki na wasiwasi, ni nini kinanikuta mimi? Nini kinanizuia kusimulia ya mzee Sengachani? Yalipita masiku, lakini sintoisahau siku mzee Sengachani aliponiambia nipeleke safari yangu. Aliniombea kwa mama na kudai tutachelewa kidogo. Mama hakuweza kupinga. Marehemu mke wa mzee Sengachani ni mama yake mdogo, na mama hivyo ni familia. Wakati huu nilikuwa na umri wa miaka 15. Tulitembea masafa kidogo. Ajabu, leo alikuwa akiniuliza matarajio ya majibu ya mtihani wangu wa darasa la 7 na mambo mengine ya madrasa na maisha kwa ujumla. Moyo wangu ulitamani nimsikie akizungumza tena juu ya nguvu zile za ziada, lakini hakuzungumza. Pasi ya kujua ya kwamba leo nilikuwa nikielekea kuziona nguvu hizo kwa vitendo. Mazungumzo haya yalimalizika tulipofika njia panda ya kuelekea kijiji cha Mgambo. Mjukuu, leo tunaenda Mji Mpya. Hata kabla sija tafakari alichoniambia mzee Sengachani, Licha ya shauku yangu kubwa iliyo moyoni, Sengachani alitoa kichupa kidogo na kuweka kitu mikononi mwake. Alifikicha mikono yake huku akipiga hodi mara saba, tena akizungumza lugha ambayo sijawahi kuisikia. Hakikuwa Kibondei wala Kisambaa wala Kidigo wala miongoni mwa lugha zinazozungumzwa na wakazi wa mkoa wa Tanga. Alianza kunipangusa usoni kuanzia juu ya paji langu la uso na dawa ile aliyokuwa akiifikicha mikononi mwake. Alishusha mkono wake taratibu hata alipopita macho yangu nilikuwa nikiona vitu tofauti kabisa na njia panda. Mdomo wangu ulibaki wazi. Mshangao mkubwa ulinijia. Sengachani hakuwa na mavazi yale tena. Alinikamata mkono wangu sawa sawa na kutamka, "Karibu mji mpya Mdoe." Kwa mara ya kwanza alilitaja jina langu na si mjukuu tena. Nilibaki nikitetemeka kwa yale niyaonayo mbele ya upeo wa macho yangu. Nilihisi niko kuzimu, maana niwaonao ni watu ambao walishakufa miaka kadhaa iliyopita. Ajabu, hata Joshua yule si Joshua yule nimwonaye. Huyu kuwa ni mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Sengachani. Hodari sana kijana huyu katika kupasua miti ya mbao. Nilimkuta akifanya kazi hiyo hiyo. Aliyekuwa mwalimu wetu wa shule ya msingi Mgambo, nilimkuta akisomesha watu huku. Mama yangu, niko wapi mimi Mdoe? Walikuwa katika masomo ya jioni. Nilionyeshwa shule ya Mji Mpya. Nilihisi kukata tamaa. Vitu nivionavyo ni vitu vinavyoniogopesha sana. Sikuwahi kudhani kukutana na mtu ambaye tayari amekwisha kufa, isipokuwa siku moja tu, siku ya kisimamo cha dunia nzima, siku ya hukumu ya Muumba. Vipi leo? Au ndio ile siku? Lakini mbona ni tofauti na ilivyoelezwa? Mzee Sengachani anaonekana kama ndio mtawala au nabii huku. Sielewi mambo haya. Nilijaribu kumsalimia mwalimu huyu. Mzee Sengachani aliangusha tena cheko kwa mara ya tatu, kisha kuniambia, "Mdoe, Mdoe mjukuu, hakuna anayekuona baada yangu, na mtu wa pili atakayeweza kukuona ni malikia wa Mji Mpya pekee." Kila tulipopita watu waliinamisha vichwa vyao na kutamka maneno nisiyoyajua, lakini aliashiria wazi kuwa ilikuwa ni salamu. Ilitosha kutambua kuwa mzee Sengachani alikuwa ni mtukufu huku Mji Mpya. Wakati mwingine nilimuona akiwakaribia baadhi ya watu. Sauti yake huku ilitikisa mpaka miti mikubwa. Vumbi lilitimka kwa kutamka mzee Sengachani. Hakuwa mzee Sengachani yule tuliyemtambua tena, Sengachani mwingine kabisa huku. Mpaka miti, ajabu, mpaka miti mikubwa pia ilitikisika na ilionyesha mithili ya kutii amri ya mzee huyu. Tulitembea na kufika sehemu ambapo kulikuwa kuna mti mrefu sana. Hata nilipoinua macho yangu nilishindwa kuona mwisho wa mti huu. Hapa mzee Sengachani alivishwa kofia misiri ya kofia ya kifalme, kwa lugha ya kigeni huitwa crown. Ndani yake ilikuwa imepambwa na vito vya almasi na dhahabu. Kwa mbali tuliona nyumba ya kifahari sana. Tukisogelea, tulipoukaribia mlango wa nyumba ya kifahari sana, nyumba ambayo sikuwahi kuiona katika kijiji cha Kwemnazi wala wilaya ya Muheza miaka hiyo ya 80, ajabu, ilisikika sauti ya ghadhabu sana. Ilikuwa ni sauti ya ghadhabu sana kiasi cha masikio yangu kupoteza uwezo wake wa kusikia. Nilishuhudia midomo ya mzee Sengachani ikitikisika bila hata ya kujua asemayo. Tuliingia ndani na baada ya muda mfupi nilihisi masikio yangu kurudi katika hali ya kawaida. Ajabu ya nyumba hii ilipambwa na taa zenye mwangaza hafifu. Matungi ya taa hizi Yalikuwa ni mafuvu ya vichwa vya watu. Hapa ndipo nilipoduaa. Hakukuwa na umeme kijijini kwetu Kwemnazi, lakini huku taa hizi ambayo matungi yake ni mafuvu ya vichwa vya watu ilionyesha ni mithili ya mwangaza wa taa za umeme. Haikuwa kibatari kama tutumiavyo au chemli. Kikongwe huyu alinionyesha maajabu mengine kabisa yaliyofanya mwili wangu kutetemeka kiasi cha kuhisi meno yangu kugongana. Kikongwe huyu alikuwa ameketi pasi ya kitu cha kukalia, mithili ya boti juu ya bahari, katikati kabisa ya ardhi, baina ya anga na ardhi, miguu yake akiwa ameikunja, mikono yake akiwa ameinyoosha, vidole vyake vilionekana kuwa virefu sana. Nywele zake zilipiga rangi nyeupe, ilionyesha wazi huyu ni kikongwe wa miaka mingi sana. Yaani, kwa lugha nyingine tunasema kikongwe huyu hakuwa amegusa ardhi wala paa la nyumba, alikuwa kati na kati. Mzee Sengachani alinitambulisha kuwa bibi huyu ndio mtawala wa falme hii ya Mji Mpya na ni bibi yake mzazi kabisa. Hapa ndipo nilipotambua asili haswa ya mzee Sengachani. Je, nitarudi kutoka Mji Mpya na kurejea Kwemnazi? Ni ipi asili haswa ya mzee Sengachani ambayo hata wakazi wa kijiji cha Kwemnazi hawaitambui? Nitaweza kuyasimulia haya au akili yangu itaendelea kusahau kila ninapowaza kusimulia yale ayatendayo mzee Sengachani? Ungana nami tena katika sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasir.